Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunaongeza tena kuwasalimia wandugu wapenzi mnao shirikiana pamoja nasi kwa kusikia maneno ya Mungu katika hili kundi la Jesus is Coming Soon. Maana neno la Mungu linasema mtu mmoja anapookoka, malaika mbinguni wanasherehekea na kushangilia. Leo tumeona vema tuje na hii topic ya kusema ambayo tuliweza kuigusia hapo kwanza kwa ajili ya mbeba maono. Tuangalie kazi ambayo maono yanafanya kwa kazi ya Mungu au katika kumtumikia Mungu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba mjenzi akianza kujenga asipofikiria gharama ambayo itakwenda kuchukuliwa kwenye ujenzi wake wa nyumba hiyo, mtu asipokaa chini na kuiangalia gharama ambayo itamkosti kwa ajili ya nyumba ambayo inataka kujengwa, mtu huyo akifika mbele atashindwa kwa sababu hakuwa na maono ya ile kazi ambayo anataka kuianzisha ya majengo, au hakupangilia vizuri namna takwenda kujenga ile nyumba yake. Eti watu watapita kwenye njia wataicheka ile nyumba kwa sababu haikujaa. Na sisi tuwe na maono kwa ajili ya kazi ya Mungu, nayo itafika mbele, injili itasonga mbele, injili itafika mahali pote. Ndio maana kama una maono ya kazi ya Mungu, ifanyie kazi kwa njia zozote. Mungu anaweza kupasua njia ikapatikana mahali haukuwazia panaweza kupatikana njia. Ukakutana maono ya Mungu ndani yako ambayo iliyoyabeba yako yanatimilika, yako yanafanyiwa kazi, mradi unaendelea wa kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana tusaidie sana. Tuende kusoma mara moja katika kitabu cha Mithali. Tutaangalia Mithali 29 mstari wake wa 18. Tuangalie namna neno la Mungu linatuambia. Neno linasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana tusaidie sana. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bwana tusaidie sana. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Usipokuwa na vizio utaenda kiolela. Yaani hautajua hapa nijishike namna hii, hapa nifanye namna hii, hapa nipangilie hiki kitu, nifanye hivi, nifanye hivi, niache hivi hiki. Kwa sababu hauna vision, kwa sababu hauna maono. Utaporomoka kama vile ambaye hajichunguzi vizuri. Hautajizuia, utajua kila kitu ni cha kuzungumza, utajua kila kitu ni cha kufanya. Kumbe kuna kitu wewe mwana wa Mungu hakikupashwi kufanya. Kuna kitu ambacho hakikufaidii kitu wewe ukikifanya. Wengine kinawafaidia, wewe hakitakufaidia. Kwa sababu wewe ni mubeba maono. Tulizungumza kwa hii topic tukasema kwa ajili ya tukaangalia jinsi Yusufu alikwenda kuvamiwa na mke wa Potifa kwa sababu alikuwa anabeba maono ya Mungu. Alivamiwa na mke wa Potifa. Kwa vijana wa leo ambao hawamjui Mungu, wangejua ni okazio yao. Hii ndo kabisa okazio ya kuweza Kutembea na mke wa bosi, ya kuweza kutembea na mke wa mkuu fulani. Hapa sasa na mimi nitawika, nitakuwa famous, nitajulikana, atanisaidia ili niweze kujulikana. Lakini alibeba maono, alijijua kwamba anabeba maono ya Mungu. Hakujichafua, hakujichanganya, hakujishika hovyo hovyo. Alijua yampasayo kufanya na yasiyompasa kufanya. Alijijua ambayo yanampasa kuacha na ambayo hayampasi kuacha. Bwana tusaidie sana. Akajua kutofautisha wakati alifika kwa mfalme yule ambaye ni mfungwa mwenzake, akasema humu kuna kijana ambaye aliwahi kutufasiria ndoto, ndio maana niliweza kutoshwa nje, na yule ambaye alitafsiria kwamba wewe utakufa na wewe ungali utaservire kwa mfalme. Akajua kutofautisha kwa Potifa na kwa mfalme. Akajua ambacho kinampaswa kufanya na ambacho hakimpaswi kufanya. Sababu neno linasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Huyu yeye kwa sababu alikuwa na maono. Hapa inasema pasipo maono watu hawajui cha kujizuia na chenye hakiko cha kujizuia. Lakini Yusufu alikuwa yani na maono na aliyatunza akaliyalinda. Ndiyo maana alijua kujizuia kumvamia au kutimiza tamaa mbaya za mke wa Potifa ambaye alimtaka kwamba waende naye kimapenzi. Angelikuwa kama hawezi kujizuia, angelikuwa kwamba hana maono, huyu kijana Yusufu angeliona labda ni okazio yake ili kwamba aweze kujulikana, ili kwamba apandishiwe cheo, kwa sababu alikuwa kwa nchi ya ugenini. Alafu anakutana, anapendwa na mke wa kamanda au mke wa mtu wa hali ya juu. Wengine wangesema hapa ndo Mungu anataka sasa kutimiza, lakini kwa sababu alikuwa na maono matakatifu ndani yake na alikuwa kwenye zamu, alijua huyu ni adui yangu, anataka kunishindwisha, anataka kuyaharibu maono ya Mungu ambayo niliyabeba ndani yangu. Akajua hii ni jaribu, hiki ni kisiki, huu ni mwiba ambao unataka kuniachisha maono ambayo Mungu amenibebesha ndani yangu. Pasipo maono watu hushindwa na kujizuia. Bwana tusamehe sana. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Palipo maono watu hujua cha kufanya. Palipo maono mtu hujua cha kufanya. Mtu hujua kujizuia. Yusufu akajizuia kwa mke wa Potifa asianguke naye katika dhambi ya zinaa. Alipopelekwa gerezani, akaitwa aende kutafsiri ndoto ya mfalme. Yusufu kwa sababu alikuwa na maono ya Mungu, akafanyaje? Akajua hapa nisijizuie. Akasema si mimi nitakaye tafsiri ndoto yako, bali Mungu aliye ndani yangu ndiye ataipambanua. Na akaipambanua kweli kweli, na wakamweka mara moja kuwa famous, na akawa waziri wa kwanza katika nchi ya ugenini. Hayamshindi Mungu kukufanyia, hayamshindi Mungu kutufanyia, hayamshindi Mungu kutufanyia. Lakini inategemea na maono gani uliyoyabeba, inategemea na maono gani ambayo nimeyabeba, inategemea na jinsi nilivyosimama sawa sawa katika maono ya Mungu ambayo nimeyabeba. Bwana tusaidie sana. Eti kwamba bali anaheri mtu yule aishikaye sheria ya Bwana. Sheria. Sababu neno la Mungu linasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia za wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha. Na sheria ya Bwana ndiyo huitafakari mchana na usiku. Sheria, ukiitafakari na kuishika sheria ya Mungu, utakwenda kuonekana maono uliyoyabeba kuyafikisha kwenye lengo. Bwana tubariki sana, na Bwana tusaidie ili kwamba tujue kuyafikisha maono ya Mungu yaliyo ndani yetu kwa nafasi yake. Bwana tubariki. Acha tuongeze neno lingine ambalo litatuonyesha namna ya huyu mbeba maono anavyotakiwa kujishika, au inampasa fanye nini? Au je, wako hao wabeba maono katika ulimwengu wa sasa au hawapo? Tutayaona katika maneno ya Mungu ambayo yatatuelekeza vizuri. Tunasoma Yoeli 2:28. Yoeli 2 mstari wake wa 28. Inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana tusaidie sana. Una maono gani mpendwa unayenisikiliza? Una maono gani ndugu mpendwa ambaye tunaichangia safari ya kwenda mbinguni unayenitazama? Maono yako ikiwa kama ni ya kuisukuma injili, Bwana kubariki. Maono unayobeba ikiwa kama ni ya kufaa kwenye ufalme wa Mungu na kwa watu wa Mungu, Bwana kubariki na kuzidishie nguvu ili kwamba ufikie lengo la maono yako hayo ambayo umeyabeba ndani mwako. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba kwa nyakati hizo ambazo tunaishi ndani, kwa ulimwengu wa sasa, wewe mbeba maono ya Mungu ambayo umebeba maono ndani yako, maono ya Mungu, eti Bwana tamimina Roho wake Mtakatifu, eti kwamba wazee wataota ndoto, wana wetu wa kike na wa kiume watatabiri, wa vijana wetu wataona maono. Bwana tusaidie sana. Umebeba maono gani mtumishi wa Mungu? Umebeba maono gani mwana wa Mungu? Bwana tusaidie sana, ili tujue tumebeba maono gani ndani yetu, na Bwana tusaidie tujue kuyatumikia haya maono, kwa sababu neno la Mungu tumelisoma limesema ya kwamba pasipo maono kanisa litafanyaje? Litaanguka. Kumbe inakubidi wewe na mimi tuwe na maono mema kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu, kwa ajili ya kanisa la Mungu, kwa ajili ya wana wa Mungu, kwa ulimwengu wa sasa. Tujazwe Roho Mtakatifu, tutake sana kujazwa na Roho wa Mungu ili kwamba tuone maono ya kulihubiri neno la Mungu, ya kulibashiri neno la Mungu, ya kufikisha kazi za Mungu kwa viwango vya juu. Kuna wakati moja Bwana aliwahi kunifunulia akaniambia, mimi Mungu kwa neno langu nimeandika ya kwamba mimi Mungu ndiye ninayemiliki na kutawala fedha na dhahabu, ni mali zangu. Fedha na dhahabu ni mali zangu. Lakini wanadamu wa leo wamekuwa na akili za kunukuu shetani na kumweka juu kwamba mtu akifanikiwa, mtu akibarikiwa, wanasema yawezekana alienda kwa waganga wa kienyeji, yawezekana alipata hiyo mali kwa ulimwengu wa giza. Kwa nini watu wangu mmekuwa wajinga kiasi hiki? Je, shetani na mimi Mungu, nani aliumba fedha na dhahabu ni za nani? Je, sijasema kwa neno langu kwamba fedha na dhahabu ni mali zangu? Shetani hana chake cha kupana, lakini ni feki ndiyo anayoipana. Lakini mimi Mungu ninapopana, ninapana cha original. Original ndiyo Mungu anapana. Bwana tusaidie sana.
Mungu yanamghadhibisha sana akibariki. Sisi tunamuinua, watu wanainua shetani kwamba ametoa haya mali yametoka kuzimu, ameyatoa kwa shetani. Yaani mnanukuu kama shetani ndiye ana uweza, Mungu mnamshusha kama hana uweza. Or Mungu ndiye aliumba vitu vyote. Sijakataa kama shetani na vibaraka vyake au na wajumbe wake hawapeani hivyo vitu vya feki, wanavipeana. Lakini usitake kusema kwamba kila aliyebarikiwa amebarikiwa kwa shetani. Usitake kuinua shetani kama yeye ndo huwa ana baraka, huwa anapeana. No, hiyo inamghadhibisha Mungu. Bwana tusaidie sana. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Ukiwa na maono ya Mungu matakatifu, utajua huyu katoa kwa shetani, kwa Freemason, huyu ametoa kwa Mungu mtakatifu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali za Mungu Baba yetu. Lakini usipokuwa na maono matakatifu ya Mungu, utavamia wakina mke wa Potifa, utasema tu yani muda wa Mungu sasa umefika, kumbe sio. Utavamia, yani hautajua cha kuacha na kenye hakiko cha kuacha. Bwana tusaidie sana, atupe macho ya kuona, atupe maono mazuri matakatifu. Bwana tusaidie. Huo muda nikajiswali nikasema, Mungu nisamehe, yawezekana na mimi kuna wakati niliona wenyewe wamefaulu wakafanikiwa, nikasema labda ametoa kwa shetani. Mungu nikasema, Mungu nisamehe. Hata na wenzangu na watu wengine wanaosema kila mtu aliyebarikiwa amebarikiwa na shetani, Mungu wasamehe. Kama vile tunasema ambayo hatuyajui. Bwana tuhurumie sana. Lakini acha tubebe maono ya Mungu mzima, ya Mungu mtakatifu, ili kwamba yatufikishe kwa viwango vya juu. Kuna wakati mmoja Bwana alinifunulia tena, akaniambia, unajua watu wamekamata kama vile kawaida, lakini mimi Mungu yananighadhibisha. Watu wakiona mtu amefanya matendo mazuri hapa duniani akiwa hai, wananyamaza, hawataki kumuhimiza. Na neno la Mungu linatuambia tuhimizane kwa safari ya kwenda mbingu, kwa kila kitu tuhimizane kizuri. Mtu anaweza kutenda kitu kizuri au jambo jema, watu wananyamaza, watu wanajifanya sambla kama hawaioni. Lakini cha ajabu ambacho shetani amewavamia emo watu na hawajui na hawataki kujitatanua watoke katika ile vifungo vya shetani. Mtu yule anapokufa akifariki, wanaleta maua. Watu wanaleta sasa ushuhuda. Mtu yule hayatamuhimiza, mtu yule hayasikii, mtu yule hayatamfalia tena kitu, lakini wanaleta maua. Wanaleta maneno sasa ya ushuhuda. Eti alikuwa amenisaidia, eti alikuwa amefanya matendo mazuri. Hayana kazi tena kwa yule mpendwa, maana ameshalala, ameshapumzika, ameshafariki. Mungu akaniambia hiyo wakati, ambia watu waache hiyo hali ya kuwa wanataka sana kupamba maiti kuliko kupamba mtu aliye hai. Wasi wanataka sana kusema ushuhuda wa mtu alishakufa. Wanasema sasa wanamshukuru, wanamletea vimaua, lakini pindi angali hai wanamuona kama vile yale ambayo ametenda mema hayakufaa wala hayawababaishi wala, yani wanamuonyesha kama ni sufuri ambayo alifanya. Mungu akaniambia haiko mapenzi yake, lakini ni mapenzi ya shetani na ni lengo la shetani, na watu wameyagangania sana. Akasema Mungu wangu tusaidie, tusamehe. Kuna yale ambayo tunayatenda tunawaza tu ni kawaida ya dunia, kumbe ni shetani kayatengeneza, kayaleta muwatu, kayavumisha muwatu, kayazamisha muwatu, na watu wanayapokea na wanayafanyia kazi. Unasema Mungu amubariki huyu ndugu ambaye amefariki, huyu ndugu alifanya vizuri, huyu ndugu alifanya hivi. Unamuhimiza au unapoteza muda? Unajipotezea muda. Lakini wakati angali hai, ukimwambia jambo lile jema, ule mtu namuhimiza, atatenda na mazuri mengine. Lakini akiona kimya, atasema labda nimekosea, labda huyu ndugu hakufurahia chenye nimemfanyia, binamvunja moyo, hatatendea na mwingine mema. Au murudishie mabaya na amekutendea mema. Lakini wakati wa msiba unainuka wa kwanza.
Alitenda mema, alinisaidia hivi, alisaidia wayatima, alisaidia wagonjwa, alifanya hiki na kile, lakini hayamuhimizi. Na mwingine hivyo hivyo akikuja akifanya vile, na yeye akikufa ndio mnasema. Mungu akaniambia sio mapenzi yake. Hii ni hewa chafu shetani alileta ndani ya watu na wakaipokea na wakaizingatia na wakaishika kama vile ni sheria. Wakati wa msiba ndo tutasema vizuri kwake, wakati angali hai tunanyamaza. Mungu atusamehe sana wapendwa, tuwe tunaonywa na Mungu na tunajirekebisha na tunabadilika. Na waza unaweza kusema, oh, huyu mama mbona anahubiri kuhusu maono, lakini sasa anatuingiza katika hali hiyo. Yote ni katika hali ya maono ambayo Mungu anatupatia kwa ajili ya kazi yake. Biblia inasema wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, maono hautayabeba vilivyo. Ndio maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba hutajua cha kufanya, hutajua cha kuacha pasipo maono. Watu yani hawajui cha kuacha na cha kufanya. Bwana tubariki sana na Bwana tusaidie. Acha tuangalie neno ambalo linaendelea tena kutufasiria na kutupambanulia jinsi ya kuenenda katika maono haya ambayo Mungu ametupatia. Taangalia Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 17 na tutamalizia hapo. Neno linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana asifiwe sana. Kijana unayenisikiliza, mtu wa Mungu unayenisikiliza, mtu uliyeumbwa na Mungu unayenifuatilia katika kipindi hiki, ninakuombea sana, ninakutakia sana uweze kuwa na maono mazuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, uweze kuwa na maono ya kusikiliza mahusia ya Mungu na kuyafanyia kazi. Pata maono makubwa juu ya kazi za Mungu. Pata maono makubwa sana juu ya kuwaleta wengine waje kwa Yesu. Maana neno la Mungu linasema, na wale wote wawaongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na hata milele. Bwana tubariki na Bwana awe pamoja nasi, ayapanue maono yetu ambayo tumeyabeba, atusogezee na watu ambao watajua wanaweza kutusaidia, kutuhimiza katika haya maono ya Mungu yaliyomo ndani yetu, ili kwamba tuwalete watu waje kwa Yesu, tuwafikishe watu msalabani, tuwalete watu wawe wengi kwa ufalme wa Mungu, na jina la Bwana litatukuka. Umebeba maono gani, mtu wa Mungu unayenifuatilia? Cheki ndani yako, ikiwa kama hujajitambua maono gani ambayo unayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya kazi za Mungu. Mwambie Bwana, muombe Bwana, nionyeshe Bwana, nifahamishe maono gani ambayo nimeyabeba ndani yangu kwa ajili ya kazi zako Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu. Na kama hauna yale maono, mwambie Bwana, angali anatoa mpaka sasa, atakupatia maono mpendwa. Mwambie Bwana, Bwana, na mimi nasikia shauku. Huyu mama amesema kwamba alikuwa mdogo, lakini kuona tu gisi mtu iko anatumikishwa na wewe akajisikia naye inamkokota, inamvuta. Ndiyo maana ninakutakia na wewe, hata kama hauna maono ya kazi ya Mungu, ungali na muda wa kumuomba Mungu, na Mungu angali anatoa, angali anatoa. Akitoa, akiwapa, Baba yetu hageuki. Ndivyo mwimbaji alivyoimba. Atakupatia kwa ajili ya kazi zake, kwa ajili ya utukufu wake. Atakupa. Muombe Baba, atakusikia, atakupatia. Muombe Baba. Ikiwa kama hautaki, unaomba kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba kuna vingine tunaomba kwa tamaa zetu za mwili, kwa tamaa zetu mbaya, hatupewi. Ni kwa sababu tunaomba vibaya kwa ajili ya tamaa zetu mbaya. Lakini kama unatamani mambo ya Mungu, neno la Mungu linasema kwamba mtu akitaka, akitamani kuwa askofu, eti ametamani kitu kizuri. Na wewe ukitamani kuwa askofu kwa ajili ya kazi ya Mungu, utakuwa umetamani kitu kizuri, utakuwa umetamani jambo zuri, na Mungu atakupatia na atakujalia, hata kunyima, atakupatia maono Kwa ajili ya utukufu wake uzidi kupanuka, ufalme wake uzidi kuongezeka, uzidi kunenepeshwa. Mungu atakupatia ukimuomba. Ndio maana anasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Na kutakia mpendwa, taka sana Mungu akupatie maono kwa ajili ya kazi zake, kwa ajili ya kanisa la Mungu. Na yeye Bwana atakulipa usipozimia moyo. Bwana tubariki na Bwana tusaidie. Hii ndiyo ilikuwa mesaje yetu, na hivi tumefikia mwisho wa hii mesaje, lakini Mungu akitujalia siku nyingine na akitupatia neno lingine, tutakuja mbele zenu tuwafikishie wapendwa. Bwana tusaidie. Shalom, shalom.